Shalom papa.
Shalom.
Mimi niliota usiku damu.
Nini?
Damu mlangoni.
Damu mlangoni.
Kwenye viatu vyangu. Afu asubuhi nikaamka nikakuta kweli damu.
Uliota damu mlangoni na ulivyoamka kukuta damu kweli?
Eh.
Maana yake nini? Si ndio maana yake unauliza swali?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sawa. Swali lingine.
Na nilikuwa nimelala nikaota niko kwenye banda la siri.
Banda la nini?
Siri.
Siri.
Eh.
Siri.
Ndio.
Banda la siri. Kama la kuku, kama la mbuzi.
Ndio, liko pale
Lakini limejificha mahali.
Lipo nje kwetu mlangoni, karibia mlangoni.
Banda la siri. Eh? Ah, sungura. Okay, wacha tufanye hivi. Ndoto ya kwanza. Uliota unaona damu mlangoni na ulivyoamka ukaona kuna damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Watu wengi wanataka kujua. Cha kwanza, sawa? Kwa kuna demonic attack, kwa kuna mashambulizi ya kipepo yaliyotokea, sawa? Yalikuwa yakihitaji damu, lakini yalikuwa yakihitaji damu. Hiyo ni indicator ya kwanza. Lakini pia kitu kingine cha pili, kuna zindiko la damu lilifanyika mlangoni kwao. Haleluya. So aliona damu kwenye mlango, lakini kuna zindiko la damu lilifanyika nyumbani pale. Ni either ni zindiko la kuzindika mafanikio yao au mafanikio yake ama afya yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama lilikuwa ni zindiko linalofunga familia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi unapokuta ni damu iko kwenye mlango, sawa? Unapokuta ni damu ipo kwenye mlango, wewe una hakika, zingatia vitu vikuu vitatu. Bwana Yesu asifiwe, ambao vimeshambuliwa kwa wakati huo. Maana yake kilichoshambuliwa kwa wakati huo sio kitu kingine, ni lango. Hebu sema lango. So inawezekana likawa lango la ndoa limeshambuliwa, ama lango la mafanikio, ama la afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Limeshambuliwa kwa wakati huo, limezindikwa. Na ni Kiswahili nikisema hivyo eh? Eh? Ni Kiswahili hicho eh? Nise nikasema Kiruga cha kwetu huko. Bwana Yesu asifiwe. So wewe na hakika hilo lango limekamatwa, limefungwa, limezindikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema zindiko lote la damu linalosumbua maisha yangu nalivunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maisha yangu nalivunja sasa damu ya Yesu, damu ya Zindiko lote la damu lililofunga malango yangu ya biashara, ya ndoa, ya mafanikio, ya promotion kazini, hilo la damu naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu livunjike sasa jina la Yesu Kristo.
Sema zindiko lote la damu ililofunga malango yangu ya biashara, ya ndoa, ya mafanikio, ya promotion kazini, hilo zindiko la damu na achilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu livunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.